Unarun matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram and still haupati matokeo ambayo unakuwa unayataka. I mean, haupati wateja, haupati hata leads ambazo pengine unaweza ukazitumia kama wateja wa baadaye. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo unaweza ukavijaribu na vikabadilisha the way ambavyo unafanya matangazo, at the end of the day ukaweza kutengeneza pesa nzuri sana kwenye biashara yako ambayo unaifanya. Number one, nenda kapitia ofa yako ambayo unaitoa, nenda kapitia product ambayo unaitoa, the way ambavyo unaiposition sokoni na namna ambavyo unaiaddress kwa watu ambao wanawataka. Hili itakuwezesha vizuri kabisa kuelewa exactly kosa lako liko wapi, watu wanataka nini na watu hawataki kitu gani, lakini the way ambavyo unaweza ukaframe offer yako na ikaonekana vizuri. But number two, nenda kapime pia skills yako ama knowledge yako ya kuweza kurun matangazo. Inawezekana pia ndio tatizo. Inawezekana una product nzuri, una offer nzuri, lakini methods ambazo unazitumia kwenye kurun matangazo zikawa ndio kikwazo. Lakini pia namba tatu na most powerful, nenda kaangalie picha na video ambazo unazitumia kwenye matangazo yako. Inawezekana hapo ndipo kuna misconception kubwa sana ama kuna namna kubwa sana ambayo inakupotezea watu, the way ambavyo unawasilisha product yako, the way ambavyo unaonesha watu kitu ambacho unakiuza. Inawezekana pia ni shida kubwa ambayo inakupelekea unashindwa kupata matokeo mazuri kwenye matangazo yako ambayo unayafanya kwenye hizi platform za Instagram pamoja na Facebook. By the way, kujiunga na program zangu mimi niweze kufundisha jinsi ambavyo unaweza ukafanya matangazo bora na ukakuza biashara yako katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM hapo nataka, and then mimi nitakusaidia.